Ninaye miongoni mwa mashuhuda wa tukio la kusikitisha, tukio kubwa la kuhuzunisha lililotokea pale jijini Dar es Salaam Kariakoo, na tutapata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho anakikumbuka juu ya tukio hili baya na kubwa la kuhuzunisha la kitaifa. Habari yako kina?
Salama kabisa.
Kwanza poleni sana bwana.
Asante sana.
Global TV Online imefanya live coverage ya tukio zima hili toka siku ambapo jengo lilianguka pale Kariakoo mpaka leo hii tukiwa hapa Konde, ushirika wa Konde huu kwa ajili ya ibada ya kumpumzisha dada yetu Neema. Ni miongoni mwa mashuhuda wa tukio lile la kuhuzunisha kabisa. Labda kwa Watanzania ambao labda hawakupata picha ya nini ambacho kilitokea, ni tukio la namna gani? Unalielezea kama tukio la namna gani?
Kwanza mimi jina langu naitwa Kabila. Naitwa Kabila Msafu Halisi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Hero Cargo, tunasafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Watu wanafahamu hivyo. Wakiniona wanajua Hero Cargo hivyo. Lakini lile tukio linavyotokea ni tukio moja ambalo ni baya sana, ambalo linasikitisha sana jinsi lilivyotokea na jinsi lilivyo mpaka sasa hivi, sababu mpaka sasa hivi familia wengine bado hatujapata, tunazika Neema kimdogo wake Neema mpaka sasa hivi hatujampata. Ndio.
Ulikuwa kwenye mazingira gani wakati tukio hilo linatokea?
Mimi nilikuwepo kwenye mazingira, nilikuwa pale pale. Nilikuwa pale pale. Mimi nilikuwepo kuokoa katika uokozi wa kwanza, kuokoa watu pale, nilikuwepo pale. Nilikuwepo pale, nilikuwepo kabisa kwenye tukio, tuliokoa pale kabla ya polisi kuja, hata kabla ya wanajeshi, serikali kuja, kabla ya serikali. Sisi ndio tuliomba msaada wa serikali. Sisi kama kampuni ya Hero Cargo tulikuwepo pale mwanzo mwisho. Sababu ni sehemu ambayo asubuhi tukitoka asubuhi nyumbani, sehemu tunakaa pale. Yaani wale wafanya biashara Neema na wengine na wengine tunafanya nao, tunaongea nao. Mimi nawaomba wasafirishe mzigo kwetu, nafanya marketing pale mapema asubuhi. Ndio.
Sasa umezungumza kwamba nyinyi ni kampuni ambayo inasafirisha mizigo, bila shaka umepata nafasi ya kumfahamu personally Neema, ama mpendwa wetu Neema ambaye leo hii yuko katika safari yake ya mwisho. Labda wewe unamuelezea kama mtu wa namna gani?
Neema ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema sana, mtoto msikivu, ni mtoto. Mimi ni mtoto kwangu, ni mtoto msikivu, ni mtoto tumepanda naye ndege, tumeenda naye China, tumekata siti moja. Tumeenda naye China, tumerudi, mfanyabiashara, mtu smart sana. Yuko vizuri, hana shida yoyote, ni tukio tu limetokea hili ambalo la kusikitisha sana kwa kifupi. Nashindwa kuzungumza, si nizungumze vipi? Sababu mtoto alikuwa na sifa zote.
Ni kwa namna gani ulikuwa unashirikiana naye katika nyanja hizi za biashara?
Ni kusafirisha mzigo kwetu sisi. Tulikuwa tunasafirisha naye mzigo kwetu sisi. Anasafirisha mzigo kwetu sisi safi kabisa. Tumefanya naye biashara kwa muda mrefu.
Anazungumziwa kama miongoni mwa vijana wachapa kazi. Wewe binafsi nini ambacho ulikuwa unavutiwa zaidi kutoka kwa Neema?
Yaani nilichokuwa navutiwa na yeye alikuwa ni balozi. Alikuwa ni balozi wangu. Nilikuwa navutiwa naye sana, alikuwa ni balozi wangu. Popote akiwepo, alikuwa anasifia, alikuwa na balozi wangu kwenye kampuni yangu binafsi. Popote alipo. Kama baba mdogo, alikuwa anasifia kampuni yetu Hero Cargo anytime. Popote pale nilikuwa navutia sana naye. Na biashara zake alikuwa anaenda, alikuwa hana shida. Alikuwa anaenda vizuri. Yeye alikuwa ndio controller wa familia kwa kifupi. Mama yake ni mtu muhimu sana kuliko, yani mama yake mwenyewe, yani yeye alitangulia kuja Dar es Salaam kabla ya mama yake kuja huko Tunduma. Yani namfahamu vizuri, sio kama vipi, namfahamu tangu mdogo mdogo. Yani mchapa kazi sana.
Nje ya biashara unamuelezea vipi, labda kwa namna ambavyo umeishi naye?
Nje ya biashara hapana, mtoto alikuwa ni nje ya biashara siwezi kujua sababu nje ya biashara na mzee sana kibiashara, sababu hata anasoma bado yani bado mama yake anafanya biashara hivyo. Kwa amekulia kibiashara biashara, mama yake amemlea mazingira ya biashara.
Unakumbuka nini kuhusiana na tukio la siku ya kuanguka kwa jengo la Kariakoo? Labda chochote unachokikumbuka kuanzia mwanzo mpaka namna ambavyo tukio lenyewe limetokea mpaka uhusika wako katika shughuli ya uokozi.
Shughuli ya uokozi,
Ukianza na tukio lenyewe, yani kuanzia asubuhi ya siku hiyo mpaka tukio lilipotokea.
Shughuli yani kabla ya tukio lile halijatokea, kwanza tulikuwa tuko ofisini. Inshallah ni siku hiyo sikuwahi pale kijiweni. Sikuwahi pale, lakini yani pale ndio tunaenda kijiweni pale mtaa Mchikichi. No, mtaa Mchikichi kijiweni. Asubuhi nimekaa pale ofisini. Naona kitu, naona vumbi inapanda juu. Niko ofisini sababu tuko opposite. Kwa hiyo nikikaa hivi nachungulia naona jengo. Naona pale kama watu wapo pale, leo hawapo watu pale. Naona.
Kwa hiyo nikashuka, nilivyoona tukio naona hali sio sawa, nikashuka kwenda pale, naona watu ndio tunakimbia, wanakimbizana kimbizana, wanakimbizana wanakimbia yani. Kwa hiyo niko pale nakimbizana hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kushangaa sana, lakini tatizo kubwa naliona lile jengo lilijengwa sio imara. Lilijengwa sio imara kabisa, kwa sababu halina makokoto yale ya mawe, makokoto yale mavumbi mavumbi, sio kokoto ile jiwe kama jiwe. Hapana, wanaitaga si Dar es Salaam pale tunaita kokoto ya msolwa. Ile sio ya msolwa iliyojengewa pale. Ni makokoto yale meupe na nondo. Nafikiri ndio tatizo kubwa, lizidiwa mzigo lile gorofa.
Kama jumuiya sasa ya wafanyabiashara, kuondoka kwa Neema na ndugu zenu wengine ambao wamepoteza maisha katika tukio hili ni pigo kubwa kiasi gani?
Sisi sio jumuiya ya wafanyabiashara. Sisi kama kampuni tumepata pigo kubwa. Tumepata pigo sana kama kampuni ya Hero Cargo kwa sababu tumeondokewa na mteja ambaye alikuwa ni balozi wetu. Na ndio maana unaona tuko hapa. Sio hapa. Wote waliofariki wote wanne, wote ni wateja wetu. Nimeenda Igoma kule Mbeya vijijini, nimezika kule, naye ni mteja wetu. Nimeenda pale Ijombe juu, naye ni mteja wetu. Mwingine sijakwenda, wameenda kusafiri mbali huko, huyu kijana mdogo anaitwa nani jina lake limenitoka kidogo. Unaona watu wangu kama wanne. Hao wote wamefariki.
Poteza washirika wanne.
Nimepoteza watu wanne, wateja wangu wanne kama kampuni. Sio swala dogo, tumeumia sana. Tumeumia sana, ndio maana tuko hapa.
Namna gani mmejipanga labda kuwashika mkono sasa kama washirika wenu wa kibiashara, familia ya Neema Sanga na familia hizo nyingine ambazo zimepoteza wapendwa?
Asante. Na mbona ndio maana mpaka tuko hapa, kote huko tumeshashika mkono. Tumeanzia Dar es Salaam. Tangu tukio linaanza. Tangu tukio linaanza tuko pale, tuko nao pamoja. Mpaka hapa sasa hivi na bahasha hapa ndio nikabidhi tena hapa napo nishike mkono. Ndivyo ilivyo.
Pole sana.
Asante sana.
Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante.
Ni ushirika wa Konde ama Dayosisi ya Konde, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambapo ni matangazo ya moja kwa moja haya ya safari ya mwisho ya mpendwa wetu, ndugu yetu, jamaa yetu na Mtanzania mwenzetu Neema Sanga ambaye
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.